Leo hii tarehe 11 ya mwezi huu wa 8 Agosti mwaka 2024, tasnia ya mziki wa Bongo Flava kwa siku ya leo imepata pigo kubwa, na yote ni baada ya kuripotiwa kwa kifo cha msanii wa muziki wa Bongo Flava Mandojo ambaye amefariki leo hii majira ya asubuhi. Taarifa hizi za kifo cha Mandojo zimethibitishwa na familia yake, lakini pia ndugu wa karibu pamoja na wasanii wenzake akiwemo Domokaya pamoja na MB Dogg wameweza kuthibitisha kutokea kwa kifo cha Mandojo ambacho kimetokea leo hii tarehe 11 majira asubuhi. Na MB Dogg wakati alipokuwa akiongea na vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kifo cha Mandojo, pia ameweka wazi sababu ambayo imepelekea kifo kwa Mandojo. Na MB Dogg sababu ambayo ameweza kuitaja kama ambavyo iliweza kuelezwa kwenye vyombo vya habari ni kwamba ni majeraha makali ambayo ameweza kuyapata baada ya kushambuliwa na kundi la watu ambao walikuwa wakimzania kuwa ni mwizi. Kwa siku ya leo, taarifa hii ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zimepata nafasi ya kuripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini kuhusiana na taarifa ya kifo cha Mandojo. Lakini pia mastaa mbalimbali wa films pamoja na mziki kutokea nchini Tanzania, Diamond Platnumz, bosi wa record label ya WCB, naye pia amereact na kuonyesha hisia zake za wazi kwa kuguswa na taarifa ya kifo cha Mandojo. Na kama utapita kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, utakutana na hizi picha ambazo ameziweka hapa zikimwonyesha Mandojo akiwa na gita lake, alafu kwa chini ameweka caption fupi ambayo inasomeka "A very sad story, rest in easy champion." Hiyo ni caption ambayo Diamond Platnumz amekuja kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na akionyesha kuwa ameguswa pia na kifo cha Mandojo, na ni kutokana na taarifa jinsi ambavyo imekuja kwamba sababu ya kifo chake hakuumwa wala hakupata ajali, bali ni baada ya kushambuliwa na kundi la watu waliokuwa wakimzania Mandojo kuwa ni mwizi. Kwa taarifa hizi pia zimegusa watu wengi sana kwa kweli kuhusiana na chanzo cha kifo chake, lakini pia mastaa mbalimbali ukiachana na Diamond nao pia wamereact na kuonyesha kwamba ameguswa na taarifa ya kifo cha Mandojo. Mandojo siku zote ataendelea kukumbukwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na yote ni kutokana na kwamba ametengeneza kazi ambazo zimekuwa ni kubwa na maarufu, ikiwemo kazi ambayo aliwahi kushirikiana na msanii mwenzake Domokaya ambayo anafahamika kwa jina la Nikupe. Hii ni kazi kubwa na ni kazi ambayo bado pia inaendelea kuishi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Rest in peace RIP Mandojo, rest in paradise Mandojo. Sote tunaamini kwamba safari yetu ni moja na kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Kwa taarifa mbalimbali usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube na kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.